Tumeona kwamba rais wa Marekani Donald Trump si tu kwamba amemwingiza nguvuni rais wa Venezuela, lakini hata mke wake, na tukiangalia kibinafsi tunakuta kwamba ameingia hata kwenye familia, maanake ukimchukua mume na mke tayari umegusa familia. Hili kabisa limekaaje?
Kwenye medani za uongozi siku zote unapokuwa rais au unapokuwa mkuu wa nchi sehemu fulani, hata mkeo anakuwa ni sehemu ya uongozi, kwa maana ya kwamba hata anapoenda sehemu yoyote anatambulika kama ni kiongozi. Mfano rais, hata hapa kwetu Tanzania unapomzungumzia Mama Maria Nyerere, unapokuja hata mama hayati Janet Magufuli, bado anapewa heshima ile ya kiongozi. Kwa ina maana kitendo cha kuwa rais, mke wa rais, bado wewe ni sehemu ya uongozi. Kwa hiyo kulikuwa haina maana ya kumkamata Maduro peke yake na kumwacha mkewe, wakati mkewe ni sehemu ya ule uongozi wake.
Nikushukuru sana. Labda tuangazie kidogo kwenye historia ya nchi hizi mbili kiurafiki zipo vipi hadi leo hii tunaona kwamba kumekuwa na matukio ya kivita kama haya na migogoro ya kisiasa.
Kwa upande wa historia ya migogoro Marekani na Venezuela haikuwahi kutokea sana, lakini